Hello guys, hope mko poa, I hope ni wazima kabisa, hope mnaendelea vizuri na familia zenu. Okay, leo tupo katika mada yetu pendwa kabisa, mada yetu inayoitwa matangazo ya biashara. Je, ni jinsi gani unaweza ukatengeneza tangazo zuri kabisa la biashara? Unaweza ukawa na biashara yako nzuri, lakini je, unawezaje kufanya advertisement ya biashara yako ili upate wateja wengi mahali mbalimbali ulipo. Okay, tuanze kwa kuongelea maana halisi kabisa ya matangazo. Ukisikia tangazo, matangazo unaelewa nini au maana yake ni nini? Okay? Matangazo ni ujumbe unaopitishwa na wauzaji wa bidhaa kwa hadhira ili kuwajulisha kuhusu kuwepo kwa bidhaa mbalimbali. Matangazo huweza kuwa ni matini, sauti, vielelezo vya kuona, picha, sanaa za uchoraji au michoro kwenye ukuta. Siku hizi matangazo hufanywa kupitia vyombo vya habari kama vile television, radio, tarakilishi, magazeti au mabango yanayobandikwa kwenye sehemu mbalimbali nchini. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi kabisa ya matangazo. Ukisikia matangazo ya biashara maana yake ndio hiyo. Okay, twende kwenye vitu muhimu kwenye matangazo ya biashara. Wewe ukiandaa tangazo lako, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuwepo katika tangazo lako la biashara? Kitu cha kwanza, kichwa cha habari. Kichwa cha habari ni muhimu sana kwenye kuandaa matangazo ya biashara kwa sababu yatasaidia kumjuza mteja hilo tangazo linahusu nini. Pia kichwa cha habari kinatakiwa kuandika kwa herufi kubwa ili kuonyesha msisitizo wa tangazo lako. Kitu cha pili, aina ya biashara au bidhaa au huduma unayotoa. Ni muhimu kuandika aina ya biashara au bidhaa unayouza kwenye tangazo lako la biashara kwa kutumia ujumbe wa picha au maneno. Hii itasaidia kuwajulisha wateja ni bidhaa gani unauza au ni huduma gani unatoa. Kitu cha tatu, mahali inapopatikana bidhaa yako. Tangazo lolote la biashara ni muhimu kuwa na mahali biashara yako inapopatikana ili kumwezesha mteja si tu kujua aina ya bidhaa bali pia kujua mahali gani bidhaa yako inapatikana au huduma yako inapatikana ili kuweza kufika kwa urahisi pale tu anapopata uhitaji wa bidhaa au huduma yako. Kitu cha nne, njia ya mawasiliano. Ni muhimu sana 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 tangazo la biashara ijulishe njia ya mawasiliano pale ambapo mteja ana uhitaji wa bidhaa au huduma yako. Ni muhimu njia ya mawasiliano ziwe zaidi ya mbili ili kumwezesha mteja kukutafuta kwa njia nyingine pale ambapo atashindwa kukupata kwa njia ya kwanza. Kwa mfano, namba za simu ziwe mbili na barua pepe. Okay, hivyo ni vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye tangazo la biashara. Tuende moja kwa moja kwenye jinsi ya kuandaa tangazo zuri la biashara. Kuna hatua sita ambazo wewe kama mjasiriamali, kama mfanyabiashara mdogo hata mkubwa, unatakiwa uzifuate pale ambapo unatengeneza tangazo lako la biashara. Hatua ya kwanza, tambua malengo ya tangazo lako. Kitu cha kwanza ni kujua malengo ya tangazo unalotaka kuliandaa. Je, nini ulichokusudia kufikisha kwa mteja wako? Inaweza ikawa lengo ni kumtaarifu au tu kuhusu uwepo wa huduma au bidhaa fulani dukani au kumvutia na kumshawishi zaidi kuhusu kununua bidhaa fulani. Hivyo basi kutambua lengo la bidhaa, kutambua lengo la tangazo lako ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia kutoa ujumbe sahihi kwa mteja na kwa wakati sahihi pia. Hatua ya pili, tambua mlengwa wa tangazo lako. Unamlenga mteja wa kundi gani au unamlenga mteja wa kundi la aina ipi? Inakubidi ujiulize tu, unapotaka kuandaa tangazo lako, je, unawalenga watoto ambao ndio watakuwa wanunuzi wako? Je, unawalenga wanawake? Je, unawalenga wanaume? Je, unawalenga wazee? Je, unawalenga wakulima? Je, unawalenga wanafunzi? Unalenga kundi lipi ambalo unategemea ndio litakuwa wateja wako?
Kwa hiyo tangazo lako inabidi uliandike kwa kuzingatia mlengwa yupi ambaye unampelekea huo ujumbe. Hatua ya tatu, zifahamu sifa za huduma au bidhaa yako. Kwa kawaida mtu ananunua kitu kwa sababu ya faida, sifa au ubora wa bidhaa na huduma hiyo. Kwa hiyo pale unapoandaa tangazo lako, hakikisha unabainisha na kumfahamisha mteja kuhusu sifa, ubora na faida atakazozipata kutoka kwenye bidhaa au huduma unayoitangaza kwenye biashara yako. Kama ni kudumu kwa muda mrefu, haiharibiki kwa urahisi, ni salama zaidi na kadhalika. Kwa hiyo hakikisha wewe kama mfanyabiashara mjasiriamali unatoa sifa za huduma au bidhaa yako unayouza. Najitahidi kutoa sifa ambazo ni za kweli, ili mteja pale ambapo atakuja katika sehemu yako na unaofanyia biashara yako, akiona hicho kitu akiwe na sifa zile ambazo umeziweka katika tangazo lako la biashara. Si vizuri sana kuweka sifa nyingi ambazo si za kweli. Mteja anaweza akaja kwa siku ya kwanza akiona ni vitu tofauti, hatonunua na pia hatokuja tena kwenye biashara yako. Hatua ya nne, tambua nini unataka afanye yule anayesoma tangazo. Usije ukatangaza ukawa umeishia tu kutangaza bila mafanikio ya kutangaza. Je, mtu baada ya kulisoma tangazo lako unatarajia aweze kuchukua hatua gani? Unatamani nini mtu afanye mara baada ya kufahamu tangazo lako? Hapa ndipo penye kiini kabisa chenyewe cha tangazo. Inabidi uwe makini sana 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 kufikisha ujumbe na hadhira yako kupitia tangazo na sio kuandaa tangazo ambalo mtu hataelewa chochote cha kufanya mara baada ya kulisoma tangazo hilo. Je, unataka mteja wako avutiwe na kuja kwenye biashara yako? Je, unataka mteja aweze kuitangaza biashara yako kwa watu wengine? Je, unataka mteja wako au mtu anayesoma afanye hatua gani mara tu baada ya kulisoma tangazo lako? Kwa ni muhimu sana kutambua nini unataka afanye yule anayesoma tangazo lako la biashara. Hatua ya tano, kuwa makini na mpangilio wa tangazo lako. Mpangilio wa tangazo ni muhimu sana. Hautakiwi kujazajaza mapicha mengi, marangi mengi au maneno mengi ambayo si ya msingi. Inabidi upangilie maneno, michoro na picha zako katika namna inayovutia mtu kusoma na kumfanya aelewe tangazo lako kwa wepesi zaidi. Hatua ya sita, litengeneze tangazo lako kwa kuzingatia bajeti yako. Andaa tangazo lako kwa gharama nafuu unayoweza kuimudu. Kikubwa ni ubunifu ambao utaokoa gharama na kufanya tangazo lako liwe bora na kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Hizo ni hatua sita ambazo unatakiwa uzifuate kwenye kuandaa tangazo lako zuri kabisa la biashara. Okay, sifa za tangazo bora la biashara. Tangazo bora la biashara inatakiwa liwe na kitu gani? Cha kwanza, tangazo lako liwe lenye kuonekana vizuri na kuweza kusomeka kwa urahisi sana. Ndipo ambapo tunasema usiweke mapicha picha na marangi rangi mengi, itampa mgumu mteja kusoma tangazo lako na kupata ujumbe ambao umemkusudia kwa urahisi. Pili, tangazo lako liwe lenye kueleweka kwa haraka bila kumchanganya msomaji wa tangazo hilo. Utakuta wewe ni Mtanzania lakini unaweka lugha ya Kifaransa au unaandika tangazo lako Kichina. Hapo haitopendeza kwa sababu tunajua Tanzania lugha yetu kuu ni Kiswahili. Hivyo inabidi kuweka tangazo lako liwe linaeleweka kwa watu ambao au kwa eneo ambalo upo. Tangazo lako liwe lenye kuvutia kiasi cha kunasa kila jicho la apitaye ili aweze kulisoma. Inabidi uwe mbunifu na kutengeneza tangazo lako vizuri ili uhakikishe kwamba mtu anayesoma anakuwa anavutiwa na anapata kitu ambacho amekusudia kukipata. Kitu cha nne, tangazo lako liwe na uwezo wa kuwafikia wateja wengi zaidi na kusababisha mauzo mengi zaidi kwenye biashara yako. Tangazo lako tunaposema liwafikia watu wengi zaidi, tunamaanisha usiweke tu tangazo hapo hapo ulipo, jitahidi kutumia social medias na vitu vingine ambavyo vitasaidia ujumbe wako kuwafikia watu wengi zaidi kwa wakati mfupi.
Kitu cha tano, tangazo lako liwe lenye uwezo wa kuonyesha uaminifu kwa mteja au mtu yeyote mwenye kulisoma tangazo hilo. Je, ushaandaa tangazo lako? Je, ni sehemu gani ambazo utaweza kutangaza biashara yako? Sehemu ya kwanza unaweza kutangaza kupitia ebooks. Tukiongelea ebooks, tunaongelea electronic books ambavyo ni vitabu vinavyopatikana online. Kwa unaweza ukaweka tangazo la biashara yako kwa kutumia ebooks. Sehemu ya pili ni kudhamini mashindano, kampeni, matamasha au wasanii. Tunaona kuna mashindano mengi yanadhaminiwa na watu mbalimbali. Kwa mfano kwenye mpira wetu wa miguu utakuta inacheza labda inacheza Azam na Yanga, utakuta kuna matangazo ya biashara mbalimbali, utakuta kuna matangazo ya sabuni au labda kuna matangazo ya vinywaji au kuna matangazo ya magodoro. Kwa watu wengi wanatumia mashindano au kampeni za kisiasa, pia matamasha mbalimbali na wasanii kutangaza biashara yao. Sehemu ya tatu ni magazeti. Watu wengi wanaweka biashara zao kwa kupitia magazeti. Kuhakikisha ukiandaa tangazo lako vizuri, unaweza ukatumia pia magazeti kufikisha ujumbe wako kwa hadhira. Nne, sehemu ya nne ni majarida. Sehemu ya tano, vipeperushi. Unaweza kutumia vipeperushi kwa kutangaza tangazo lako la biashara yako. Pia unaweza kutumia mabango. Kuna mabango, ukipita barabarani utaona mabango mengi. Hayo pia yanatumika kuandaa kutangaza biashara yako. Pia unaweza kutumia t-shirts, unaweza kaandika biashara yako kwa nyuma ya t-shirt, pia kwa mbele ukaweka nembo yako au tunasema logo yako. Hii itasaidia kumpa ujumbe mtu ambaye unatamani aje kwa mteja wako. Pia unaweza ukatumia radio. Radio zinatumika sana kwenye kutangaza biashara. Utakuta kuna kipindi kinaendelea, lakini baada ya muda mfupi kunakuwa na matangazo kidogo ambayo inakuwa unaweza ukaongea na radio husika, ukaweka tangazo la biashara yako. Pia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp na Instagram. Unaweza ukatumia hiyo mitandao ya kijamii pia kutangaza tangazo lako la biashara. Unaweza ukafungua account Facebook, unaweza ukafungua account WhatsApp, Instagram, Twitter. Baada hapo ukawa una post biashara yako kwa kuonyesha pia, unaposti tangazo lako kwa kuonyesha vitu ambavyo vinatakiwa vipo kwenye tangazo kama price, location, mawasiliano na vitu vingine. Okay, hii ni mada fupi tu ambayo tumeongelea matangazo ya biashara na jinsi ya kuandaa tangazo na ni sehemu gani je unatakiwa upeleke tangazo lako la biashara. Ulikuwa nami Miss Ferista Kirumbi. Usiache kutufuatilia, endelea kutufuatilia. Usisahau pia kusubscribe our YouTube channel Moh Vision. Karibuni sana. Pia msiache kufuatilia mada ambazo zinazokuja. Asanteni.